Waheshimiwa viongozi wa serikali kutoka ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na hapa tulipo, waheshimiwa viongozi wa chama ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na hapa tulipo katika nyadhifa zenu tofauti tofauti, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na wabunge wa Tunduru Kaskazini na Kusini na wabunge wa mkoa, kinatambua tuna wenyeviti pia wa kamati mbalimbali za bunge, waheshimiwa wazee wa Tunduru, wazee wa kimila, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa madiwani, ndugu zangu wanahabari, wana Tunduru na ndugu wananchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, baada ya shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu, nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wote wote mliopo hapa, mliojitokeza kuja hapa, lakini na wale wanaotufuatilia kwenye vyombo vya habari wakiwa majumbani. Nawashukuru wote. Nashukuru sana wakazi wa wilaya ya Tunduru, lakini vile vile wakazi wa wilaya ya Namtumbo kwa mapokezi mazuri na ukarimu wenu wakati niko kwenye maeneo yenu. Ndugu zangu, nipo katika ziara mkoani Ruvuma tangu juzi tarehe 23 na nimekwisha tembelea wilaya ya Songea manispaa na vijijini kule Peramiho kwa Mheshimiwa Jenista, lakini nimekwenda Mbinga zote mbili, Nyasa, na leo nimeendelea na ziara yangu katika maeneo ya Namtumbo na hapa Tunduru. Lengo la ziara ni kukagua na kujionea maendeleo au changamoto zinazowakumba wananchi, kuwasikiliza na kuhakikisha namaliza shida zao watakazonieleza au kuzipatia ufumbuzi. Nimekuja kukagua miradi inayoendelea na kuzindua miradi iliyokamilika. Pia kubwa kama nilivyosema ni kuwasikiliza yanayowasibu. Ninafurahi kwamba wakati wa ziara hii nimepata fursa ya kukutana na kuzungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali. Nilipokuwa njiani leo niliwasalimia wananchi wa pale Litola, lakini pia kata ya Ruinga, pale Mchomoro, kule Namtumbo. Kata zote hizo ni kule Namtumbo. Lakini kwa upande wa Tunduru, lakini pia Matemanga kule Namtumbo. Kwa upande Matemanga ni hapa Tunduru. Nafurahi kwamba nilipata nafasi ya kuzungumza nao kidogo. Nimewasikiliza, wamenisikiliza, tumeongea na nimejua yanayowasibu. Nikiwa ziarani hapa wilayani Tunduru, nilipata fursa pia kuzindua soko la madini la Tunduru. Nimesalimiana na wananchi kama nilivyosema pale Matemanga, lakini nikitoka kwenye mkutano huu jioni ya leo nitazungumza na wazee wa wilaya ya Tunduru. Ndugu wana Tunduru, sote tunafahamu mkoa wa Ruvuma una utajiri mkubwa wa madini na wanatunduru pia mmekuwa wachimbaji wazuri. Sasa ili muweze kunufaika na uchimbaji huo, halmashauri na wafanyabiashara wa madini wameshirikiana kujenga soko la kisasa kabisa. Ni soko zuri, nimekwenda kuliona. Nitumie fursa hii kuipongeza halmashauri ya wilaya ya Tunduru kwa kutekeleza kwa vitendo sera yetu ya sekta binafsi na sekta ya umma kufanya kazi kwa kushirikiana, au kwa maneno mengine ile sera yetu ya PPP. Soko lile halmashauri wametoa ardhi na pesa kidogo, na wengine wawekezaji wakatoa pesa. Soko limejengwa, liko zuri, madini yananunuliwa, biashara inaendelea na mambo ni mazuri sana. Sasa uwepo wa soko hili unahakikishia wachimbaji na wafanyabiashara mazingira bora kufanya biashara zao, nami nimeshuhudia. Aidha, ushindani ambao unakuwepo utahakikishia wachimbaji bei na mapato bora zaidi. Pale kuna maduka kadhaa ya kununua. Kwa hiyo kama bei haikumridhisha muuzaji kwenye duka moja, atakwenda duka jingine Ushindani ule utawafanya wachimbaji wetu wadogo wapate bei nzuri ya madini yao. Tumeanza kuona manufaa ya madini katika mkoa huu, kwani ninazo taarifa kuwa kati ya mwezi Julai na Agosti mwaka huu serikali imeweza kupokea shilingi bilioni 6 milioni 390 kama maduhuli ya serikali. Hii ni hatua nzuri. Hii ni mwezi wa Julai na Agosti. Sasa tutakavyokwenda mwaka mmoja, ninaamini sekta hii italeta mchango mkubwa sana ndani ya pato la taifa. Ni mapato hayo ambayo yanatuwezesha kuja na kufanya shughuli za maendeleo za wananchi kama zilivyosemwa hapa na wabunge wenu. Ndugu zangu wa Tunduru, hongereni sana kwa soko lile. Lakini nimeambiwa kwamba lile ni soko moja. Kuna masoko mengine ya zamani mawili na yenyewe yana vyumba kadhaa, si chini ya vyumba 52. Sasa Mheshimiwa Mbunge, kama kuna haja kujenga soko nyingine, naomba mkae na wachimbaji wadogo, mkae na private sector, mzungumze, tuone wao wanachanga nini, sisi tunachanga nini. Kama kuna haja ya kujenga soko jingine, lazima lijengwe kwa mtindo huo huo na sio serikali peke yetu. Ndugu zangu, nimefurahi kuweza kufika hapa kufungua soko, kwani serikali inaendelea kuimarisha sekta hii ili iwe na manufaa kwa wananchi na serikali kwa ujumla. Serikali inafanya hivyo kwa kuunga mkono jitihada za wachimbaji wadogo kupitia shirika la madini la taifa STAMICO. Kupitia shirika hilo tumeweza kununua mitambo ya kuchoronga madini inayopelekwa kwa wachimbaji wadogo na kuongeza uzalishaji wa mapato. Kwa mfano, mwaka 2023/24 serikali ilikusanya shilingi bilioni 753 kutoka mapato ya madini, ambapo asilimia 40 ya fedha hizo zimetoka kwa wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo hoye! Kwa hiyo serikali imeona haja sasa ya kukaa na kukamata wachimbaji wadogo ili waweze kukuza mapato kutoka sekta hiyo. Niwahakikishie kwamba tutaendelea kuhamasisha uchimbaji wa kisasa kwa wachimbaji wadogo ambao ndio wengi, ili wananchi wanufaike zaidi na rasilimali yao. Ndugu zangu, serikali imefanya mambo mengi sana katika wilaya ya Tunduru. Mengi yameelezwa na wabunge. Tumetekeleza miradi ya ujenzi wa barabara, miradi ya kuboresha uzalishaji na usambazaji maji safi na salama, na miradi ya skimu za umwagiliaji maji. Acha maeneo mengine ya umeme, elimu na afya, tumejitahidi kutoa huduma kwa wananchi. Miongoni mwa miradi mikubwa ambayo imefanyika ndani ya mkoa huu ni mradi wa ujenzi wa kituo cha kupozea umeme katika wilaya hii. Mradi huu unaendelea vizuri na nimejulishwa kwamba umepita asilimia 50 ya utekelezaji. Mradi unaenda kuimarisha uhakika wa umeme katika wilaya za Tunduru na Namtumbo. Hongereni sana. Kwa upande wa sekta ya kilimo, ndugu zangu wana Tunduru, kwanza ni washukuru na niwapongeze sana. Wakulima wa Namtumbo Tunduru ni wakulima mahodari mno mno mno. Kuna mazao matano yale ambao wanayazalisha na serikali tumewashika mkono vizuri. Tumewashika mkono vizuri kwa kuhakikisha mazao aidha yananunuliwa na serikali na kutoa bei nzuri kwa wakulima, au tunatafuta masoko yanayoleta bei nzuri sana kwa wakulima. Lakini serikali vile vile tumeimarisha huduma na utaalamu katika sekta ya kilimo ili kukuza tija, kuzalisha vizuri zaidi. Nafurahi kwamba uwekezaji unaofanywa na serikali kwenye sekta ya kilimo unaleta matokeo ya kuongeza tija kwenye uzalishaji wa mazao. Aidha, serikali imeiwezesha NFRA kununua mahindi yaliyovunwa na wananchi kwa msimu huu. Serikali imepandisha bei ya kununua mahindi kutoka 40,000 hadi 70,000 kwa kilo 100. Ni hatua kubwa kidogo. Zao hili ambalo kwa asili lilijulikana kama zao la chakula, sasa hivi ni zao kubwa sana La biashara. Niwahakikishie wakulima kwamba serikali itaendelea kutoa kipaumbele kwa wakulima, hivyo wakulima nao wahakikishe wanaongeza bidii kwa zao lao. Lakini kwa upande mwingine, zao la mbaazi, zao ambalo huko nyuma tulidhani ni mboga, lakini sasa ni zao la biashara na linaleta bei nzuri kwa wakulima. Hongereni sana. Kwa upande wa kiwanda cha korosho, ndugu zangu wana Tunduru, kwanza niwapongeze kwa uzalishaji wa korosho, korosho nzuri na korosho tamu. Ukienda dunia nzima wanajua korosho ya Tunduru. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini pia nafahamu kilio chenu cha muda mrefu kuhusu kiwanda cha kubangua korosho kilichokuwepo hapa Tunduru na ambacho kilikuwa kinatoa ajira nyingi kwa wananchi. Kiwanda hiki baada ya kukibinafsisha, tuliyembinafsishia inaonekana kuwa hakuwa na uwezo na matokeo yake kiwanda kimefungwa. Hivyo niwatake mawaziri, waziri wa viwanda na biashara, kwa kushirikiana na msajili wa hazina wahakikishe kwamba kiwanda hiki kinafufuliwa, kinapata mwekezaji mwingine, kinafufuliwa na kifanye kazi kama kilivyokuwa kikifanya zamani. Swala jingine nalotaka kuongea nanyi ndugu zangu ni utunzaji wa mazingira. Mkoa wa Ruvuma umepata jina la Ruvuma kutokana na mto wenu, mto Ruvuma. Kwa maana hiyo, utunzaji wa mazingira ni jambo la muhimu sana ili kufanya mto huu ukae karne na karne. Mto huu mkiuharibu, mkiharibu mazingira na mto ukikauka, jina Ruvuma litakuwa lipo lakini halina asili yake. Niwaombe sana, mambo ya kuchoma moto, kuharibu mazingira na shughuli nyingine mnazozifanya za kuharibu mazingira. Nimepita maeneo nimeona miti ilivyoteketezwa, miti ya asili imekatwa mingi sana, lakini hakuna miti inayopandwa. Sasa hii haiendi kuwaletea matokeo mazuri huko mbele. Kawaida ya mazingira, ukiyaudhi na yenyewe yanakuudhi, ukiharibu mazingira na yenyewe yanakuharibu, mpaka urudi uwe tena rafiki wa mazingira. Kwa niwaombe sana viongozi ndani ya wilaya hizi za mkoa huu kuhakikisha mazingira ya maeneo yenu yanatunzwa ili tuendelee kuwa wazalishaji wazuri wa mazao yale ambayo nimeyataja. Swala jingine nataka nihimize tu, nadhani limezungumzwa vizuri, ni suala la uchaguzi wa serikali za mitaa, na hili ni kukumbushana tu kwamba mwezi wa 11 tunakwenda kupiga kura kuchagua viongozi wetu wenye viti wa vitongoji na mitaa na kamati zao. Niwaombe ndugu zangu wa Tunduru, nendeni kawekeni watu wenye kupenda maendeleo. Nendeni kawekeni watu watakaokivusha Chama cha Mapinduzi. Kawekeni watu ambao fedha zile zikishushwa huku watazisimamia, watengeneze miradi itakayo waondolea dhiki zenu, na sio watu watakaojinufaisha wao wenyewe. Niwaombe sana ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, nigusie kidogo mambo ambayo waheshimiwa wabunge waliyazungumza. Na kwanza ni suala la ng'ombe na wanyama wale ndovu wanaoharibu mazao. Toka nilikotoka Namtumbo mpaka nimeingia Tunduru, wimbo ni huu huu, wimbo ni huu huu, wanyama waharibifu wanaoharibu mazao. Sasa kwa upande wa wanyama tembo, serikali tumeanza kuchukua hatua na wabunge, nashukuru Mheshimiwa Kungu nilipokuwa kwenye eneo lake alisema vizuri. Hatua zilizochukuliwa na serikali, kwanza tumeweza kuongeza askari ambao wapo katika maeneo mbalimbali, lakini pia kuna askari wa vijiji wanaosaidiana na askari hawa katika kuangalia na kuhakikisha tembo hawaingii kwenye maeneo ya watu. Tuna magari ya doria yapo ndani ya wilaya hizi yanafanya kazi hii. Kwa hiyo, lakini zaidi ya hapo tuna kitu kwa lugha nyingine kinaitwa drone, lakini kwa lugha ya Kiswahili Tunaweza kusema ndege nyuki. Ndege nyuki hii kazi yake inarushwa juu, na kama kuna kundi la tembo inavuma na tembo wanakimbia, wanakimbizwa katika maeneo yao. Hizo ndo jitihada ambazo serikali tumeanza kuzichukua. Tunajua kuna tatizo la tembo, lakini tumeanza kuchukua jitihada hizo na mengine yanafuatia. Lengo letu ni kuongeza idadi ya hizi ndege nyuki ili kuweza kufukuza tembo, lakini kuimarisha vituo vya askari wale wa mali asili ili na wenyewe waweze kufanya kazi ya kufukuza tembo. Lakini ndugu zangu, nadhani kusema ukweli, pamoja na tatizo hili, wakulima wana Namtumbo na Tunduru wana furaha sana kwa mavuno wanayoyapata. Ndiyo tatizo lipo linatishia, hatua zinachukuliwa, lakini tunajitahidi kulima, mavuno yanapatikana, serikali inaleta masoko, tunauza kwa bei nzuri. Sasa unaposimama kiongozi unasema tunaingia umaskini kwa sababu ya tembo, hii kwa kiongozi sio sahihi ndugu zangu, sio sahihi hata kidogo. Ni kuwavunja moyo wananchi ambao jitihada wanaziona. Lakini kwa upande wa pili, swala la ng'ombe na lenyewe serikali tumeunda kamati kadhaa, na wakati nimefanya ziara upande wa Mtwara nilisema hili swala sasa linachukua sura ya kitaifa, na nimeunda kamati ya kitaifa ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na wenyewe wanalifanyia kazi. Kwa ndugu zangu, masuala haya yanakwenda vizuri. Masuala ya viuatilifu, maji na yoyote nadhani tunayafanyia kazi na yanakwenda vizuri. Nizungumzie suala la hospitali na matengenezo ya hospitali. Tunajua ni wajibu wetu, tumeanza kufanya matengenezo, wabunge wamesema vizuri, tumeanza kufanya matengenezo, lakini mambo hayo ni hatua baada ya hatua. Hakuna jambo lolote linafanywa lote kwa mara moja likamalizika. Kama ni matengenezo tumeanza, basi tutaendelea kufanya matengenezo. Swala la hostel kwa wasichana, Mheshimiwa mbunge aliniomba nikiwa moja katika maeneo yake, nadhani sijui Matemanga au wapi, aliniomba hostel na nilimkubalia kwamba tutajenga hostel katika eneo lile, lakini vyema aseme pia hapa wananchi wake wamsikie. Suala la ofisi za ununuzi wa madini tayari nilishalizungumza, lakini niongee pia suala la maeneo ya utawala. Kusema ukweli, ndugu zangu waheshimiwa madiwani, liliposemwa hili mlikuja mkagarauka hapo, lakini ukweli unatambulika, wabunge wenu wanajua kwamba kwa uchumi wetu ulivyo sasa hatuwezi kugawa maeneo ya utawala. Tujitahidi kufanya kazi katika maeneo tulionayo. Nchi hii ni kubwa, ni kubwa mno. Tukisema tunaanza kugawa maeneo ya utawala, maeneo mengi yanahitaji kugaiwa kiutawala. Mambo ya maendeleo tunayofanya hapa tutashindwa kuyafanya, fedha zote zitakwenda kushughulika masuala ya utawala. Kwa hiyo ukubwa wa maeneo si hoja, tujitahidini kufanya kazi. Wale tulioaminiwa kupangwa huko, tufanye kazi, tuwafikie wananchi. Vinginevyo hata rais angesema jamani, Tanzania hii ni kubwa, ina watu milioni 65, kwa hiyo tuifikirie kuigawa. Haiwezekani. Kwa hiyo na maeneo yale ambayo kwa sasa hivi yapo, tujitahidi tuliopewa dhamana kwenye maeneo hayo, tufanye kazi zetu, tuhudumie wananchi, tuwafuate wananchi kuwapa huduma wanazostahiki. Swala la barabara ya Msumbiji tunalichukua, tunalijua, tunalifanyia kazi na hali itakaporuhusu basi tunalifanyia kazi. Lakini nataka niwatoe shaka kwamba wale wanaotumia barabara ile mbali na wananchi, vyombo vya ulinzi na usalama wanalifanyia kazi suala la barabara hii, na wao ndio wahitaji wakubwa zaidi wa barabara hii hata kuliko wananchi. Kwa swala hili nalo tunalifanyia kazi. Nizungumzie suala la alilozungumza waziri wa TAMISEMI, suala la kuchanganya picha za kuzusha zinazorushwa katika mitandao. Ndugu zangu wa Tanzania, kama kuna rushwa picha, Ya uongo katika mitandao. Katika maeneo yetu kuna wakuu mbalimbali wapo, lakini hakuna anayekanusha kwamba hiyo picha sio ya leo, kwamba hiyo hospitali au hilo eneo sasa hivi liko kwenye hali hii na ikapigwa picha ikaingizwa kuondoa ule upotovu uliofanywa. Sijui tunaelekea wapi, kwamba mpaka aje rais na mawaziri wasimame wakanushe wakati mnaozuliwa hiyo hali mpo. Hii sio sawa. Hii sio sawa. Hii ni sawa mwanamme kaingia nyoka ndani ya nyumba yako, unatoka mbio unakwenda kumuita mwanamme mwenzio, njoo nitolee nyoka nyumbani kwangu. Ujana dume uko wapi hapo? Uko wapi? Sasa kama kwenye nyumba yako unazushiwa, maendeleo yanakuja, serikali inashughulika, fedha zinatoka, mambo yanafanywa, lakini anatoka mpuuzi mmoja anaweka picha za ajabu ajabu na wote mmenyamaza kimya mpaka waziri aje akanushe. Hii sio sawa. Mnatutia wasiwasi ndugu zangu, question mark. Viongozi mko kwa shida gani? Mnafanya nini? Mnatutia wasiwasi. Kwa hiyo nizungumzie tu kwamba pale unapoona kidole kinakuja jichoni kwako, jilinde jicho lisitofoke. Hukai tu ukasubiri kidole kiingie kitofoke, alafu utakwenda kwa kiongozi wako, angalia jicho langu kanitofoa. Ulikuwa wapi? Unafanya nini? Kwa nini usijilinde? Hii sio sawa. Kwa hiyo niseme tu kwa wale viongozi wa maeneo haya, hebu changamkeni kama kuna kuja upotoshaji wa aina hii, na sasa hivi yatakuja mengi, kipindi tulicho hiki yatakuja mengi. Sasa mkishindwa kukanusha, tutajua kwamba hatuna viongozi upande huu au upande wowote ule ambako mambo yanazushwa lakini viongozi wako kimya, tutajua hatuna viongozi huko. Kwa ndugu zangu, nihitimishe kwa kuwashukuru tena na tena kwa mapokezi mazuri na kwa kujitokeza kunisikiliza. Nirudie kusisitiza kwamba miradi mbalimbali iliyokamilika na inayoendelea kutekelezwa kwenye wilaya hii ni kudhihirisha namna serikali yenu inavyowajali wananchi na ustawi wenu. Hivyo niwaombe muendelee kuiunga mkono serikali kwa kufanya bidii zaidi na kuendelea kuhubiri umoja na mshikamano kwenye jamii. Wote wanaotaka kuleta fujo kwa kisingizio chochote kile tuwakemee na tuwakatae. Kwa wetu wa Ruvuma na nchi yetu ya Tanzania, tumefikia hatua nzuri sana kuelekea kupiga hatua kubwa za maendeleo. Tusikubali kurudishwa nyuma, ndugu zangu. Tusikubali kurudishwa nyuma kwa siasa ambazo hazina mwelekeo. Tusimame, tujenge umoja, tulinde amani na utulivu wa nchi yetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanatunduru sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana, asanteni kwa kunisikiliza.